Jina naitwa Joseph Taria Isa. Mimi ni mwanariadha wa kuendesha baskeli. Grupu yetu inaitwa Cycling Lovers na tuna grupu ya kukimbia Running Lovers. Nilikuwa natumaini sana kupanda mlima wa Kilimanjaro tangu enzi ya miaka 2 nyuma, lakini hopeful, alhamdulillah, nimeshukuru nimeweza kupanda mwaka huu na experience yake nimeipata nzuri sana, mlima ambao uliwepo Tanzania, mlima wa Kilimanjaro. Nimepata kuona kila section, tulianza Marangu Gate kwenda Horombo, Nara, kila sehemu nimepata experience nzuri, tumeenjoy, lakini mlima ulikuwa ni mkubwa sana, lakini tumeenjoy napo. Tuna changamoto tulizozipata kama kupungua kwa oxygen, heart rate kupanda, lakini alhamdulillah tumemaliza salama. Tumefurahi, tumefika mpaka juu kileleni kwenye mlima wa Kilimanjaro ambao uliopo Tanzania. Tumekutana na mambo mengi njiani, watu wengi, wazungu, tumekutana na Waafrika. Nashukuru sana, alhamdulillah tumepanda salama, tumerudi salama, na tunaomba pia mtu yoyote ambaye hakupanda huu mlima aje, atapata experience nyingi ya huu mlima wa Kilimanjaro. Asanteni sana.
Habari zenu, mimi ninaitwa Uzefa, nimetoka kwenye group ya Running Lovers and Cycling Lovers. Experience yangu for Kilimanjaro, I will say it's not, it's very tough and imenifundisha vitu vingi. Resilience, patience, imenifundisha kuwa na resilience, endurance. Hizo vitu tatu muhimu sana. But ukiwa na pace kubwa ya kutembea, if you are very fast climber, I will suggest that usifanye. Because Kilimanjaro kwa experience yangu inahitaji slow pace climbers, hata kama uwe professional climber. Kuna symptoms inaweza ikakutokea kama mimi imeshanipitia, nimefanya vomiting. Vomiting wanasema ni nzuri, inakurudisha kwenye hali yako nzuri, lakini over vomiting inakusababishia vile vile kwamba ukose appetite ya kula, ukose energy ya kuclimb milima ya next day ambayo iliyopangwa. So mimi nimefanya vomiting a lot. Very important, kama unafanya mazoezi, fanya mazoezi kabla kupanda Mount Kilimanjaro, kimbia, fanya cycling, fanya swimming in and stretches, breathing exercise. Hiyo vitu tano muhimu sana, itakusaidia kupanda milima ya Kilimanjaro. Usizarau Kilimanjaro. Kilimanjaro kama milima ya Kilimanjaro imekukataa, itakukataa kweli. Kama imekupenda, itakupenda mpaka ufike Uhuru Peak. So yeah, mimi ni mmoja wapo members wa Running Lovers, nimeshindwa kupanda, but alhamdulillah nimeamka usiku wa summit, nimejaribu, and due to my oxygen level ilikuwa low, nimeshindwa. So yeah, mountain sickness pia ni mojawapo ambayo itakusababisha ushindwe. Lakini last day is all about mental game. Je, uko na resilience gani? Unaweza kuendure vipi mateso hayo? And inshallah unaweza kufika Uhuru Peak. Asante.
Kwa kawaida Kilimanjaro National Park huwa inatoa vyeti kwa watu ambao wanafika pointi tatu kwenye ule mlima: Gilman's Point, Stella Point na Uhuru Peak. Kwa hiyo whenever you reach one of those points, you will get a certificate from that particular point. Kwa hiyo hapa tuna certificate zenu kwa wale waliofika katika pointi mojawapo kati ya hizo, lakini pia tunapenda kuwapongeza wote kwa sababu hata Kiwani pia ni highest point mita 4,700 Sio kitu rahisi. Okay, sasa tunaanza kugawa certificate na tunasema ladies first, yeah. Cyrilla Anton. Congrats.
Picha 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 napigwa.
Anayefuata ni Ashraf Mahmud.
Mzee kabadilika huyo. Mzee kabadilika kabisa.
Congratulations.
Alikuwa yupo mwenyewe huyo.
Tangaza nasema alifika wapi?
Alifika Gilman's Point. Anayefuata ni Mustafa Saifdin, Gilman's Point.
Yes, valisha yes.
Hongera bwana. Hongera. Anayefuata ni Yusuf Tahir, Gilman's Point.
Coco!
Coco. Ehe.
Kuna majina mawili eh?
Hala.
Hongera.
Kuna saa hiyo haikutoka. Hiyo hala haikutoka kabisa. Watu wanamcheki. Hala kimya.
Anayefuata ni Mustafa Abasi Bandali, Gilman's Point.
Mimi jina yangu bwana Mustafa labda naikosa tena.
Hongera bwana. Uje tena ili uende Uhuru sasa.
Eh.
Narudi na kuonesha tena. Wala hii mbona imeandikwa?
Anayefuata ni Shamsdin Firoz, Gilman's Point.
Oh, Shamsu.
Oh, huh?
Hiyo Uhuru Peak.
Ni Uhuru Peak.
Yeah, the age starts. Age wanaandika age pia.
Haina shida, haina shida, mpe hiyo, haina shida. Hii sio muhimu, haina shida.
Sio muhimu.
Picha muhimu.
Mara age barabar है मुझे mistake.
Anayefuata ni Zakaria Abdulhakim, Gilman's Point.
Zakaria.
Photo deka
Gamsha Shahbuz, Uhuru Peak.
Hapa Gilman.
Uhuru Peak.
Oyo!
Hongera bwana, next time Everest. Uhuru style. Ah, Everest. Anayefuata ni Jiga Jayesh, Uhuru Peak. Hongera bwana. Next time wapi? Aconcagua au Everest? Au Elbrus? Anayefuata ni Sachin Manhuk, Uhuru Peak. Hongera.
Asante sana.
Karibu.
Asante timu yoyote.
Karibu sana. The last but not least ni Namdil Dad Karim,
Safi.
Kanga sumu huyo.
Hii ni fastest.
Kwenye mlima.
Kwenye mlima kama sumu.
Kanga sumu wa mlima.
Fastest.
Hii ni fastest.
Right.
Okay.
Hiyo futa hiyo Bandari, weka Ladha. LADHA, Ladha.
Baba Abbas.
Iko Mustafa Abbas Bandari Ladha. Sasa hii jina situmii Bandari, natumia Ladha. Sawa, alafu hiyo
Karibu. Mama Abbas.
Thank you for encouraging everyone.
Karim, Kasim. Njoo bwana.
The calling you for the medal.
Hem, njoo hapa mkurudishe Uhuru.
Sauti chele.
Next time.
Beto.
You're still very young. Yeah, you can do it.
Yeah.
Okay.
Yeah, remove it, yeah.
You are still very young, still you can do it.
It runs in the family.
Sanjay.
Habari zenu ndugu wa Tanzania, kwa jina naitwa Nader Mohamed kutoka Mbeya. Ni mmoja katika grupu ya Cycling Lovers. Tumetokea Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kupanda mlima Kilimanjaro, na alhamdulillah trip imeenda vizuri. Tulianzia hapa Marangu Gate, safari ilikuwa ya siku 6. Tumeenda vizuri toka siku ya kwanza mpaka tumefika siku ya kupanda mlima yenyewe pale kwenda summit wanaita. Kwa kweli safari ilihitaji maandalizi, na maandalizi hasa ni mazoezi, na kwa sababu tulipanga muda mrefu, kwa hiyo tumejitahidi kufata sheria na taratibu za kupanda mlima. Na tulikuwa grupu la watu kama 16, lakini watu wawili waliishia Horombo. Sisi wengine tukafanikiwa mpaka kufika Kibo, watu 14 tukapanda mlima. Katika watu 14, watu watano ndo tuliweza kufika Uhuru Peak, watu 9 waliishia Gilman's Point. Kwa kweli safari ilikuwa ni sio ya mzaha, na sababu kubwa alotufanikisha watu tuliofika kule juu ni mazoezi na hali ya hewa. Hali ya hewa ni tatizo. Watu wengi tulikuwa katika group lile wanakaa uwanda wa chini, yani usawa wa bahari, na kule juu ni tuko mita 5895 juu. Kwa hiyo hewa ya juu ni nzito. Ni sababu kubwa sana iliyowafelisha watu kupanda kule juu. Na tulioweza kupanda alhamdulillah, tulipanda kwa ugumu pia, sio kama ni urahisi, ni ugumu, lakini malengo na nia ambayo tulikuwa tuliondoka nayo tukafanikiwa. Tunamshukuru Mungu tumerudi salama, na hapa tupo katika geti tulioingilia wote 16 tuko salama, hamna mtu ambaye ameumia au amepata ugonjwa wote. Tumerudi salama salmini, nashukuru Mungu. Tunawahusia na wengine, huu ni utalii wa ndani, wasingojee mpaka umri ufike mkubwa, ujana ndo time yake. Kwa hiyo mjipange na nyinyi mje mfanye utalii wa ndani. Gharama sio kubwa, inahitaji kujiandaa kwa mazoezi na uamuzi. Mimi binafsi hili jambo niliwekea nia miaka mingi, lakini hatimaye Mungu amenifanikisha kwa nguvu pia ya captain wa grupu, ametuhamasisha sana kujiandaa na safari hii. Karibuni sana Tanzania, Kilimanjaro is the best.
Ndugu zangu, rafiki zangu, kwa jina naitwa Beto Zakaria, ni cycling influencer na ambassador Tanzania. Ndugu rafiki zetu, tumeanza kupanda na Cycling Lovers au pamoja na Running Lovers kuelekea huku juu Uhuru Peak. So ya mchezo siku 5 tumefika wote pale juu, watu 11. Habari ya moto moto. Ruti hiyo nimeona vitu nzuri nzuri sana, mazingira tofauti kabisa, huwezi kujua uko Tanzania. Ni aibu sana sisi watu wa Tanzania pia tunakosa kwenda nafasi kama hizi. Tuko karibu na Kilimanjaro, wazungu wanatoka mbali mbali, Japan, sijui wapi, Korea, Australia, nimekuta nao wanapanda juu, kwani sisi tuwezi? Ndugu rafiki zetu Running Lovers wameplan vizuri, tulipata na kampuni moja nzuri sana, Snow Peak Adventure Safari, tulienda nao huku juu. Kazi zao nimeona, nimefurahi kweli kweli. Walikopa na sisi muda wote masaa 24, hata usiku wanakuta wanagonga, wanakuuliza uko sawa salama. Kila siku usiku pia wanapima oxygen yako, level yako na heart speed. Wamefanya kazi nzuri sana, sisi wote tulipata moyo kufika huko juu. Ndugu zetu, asante sana, kwa heri kwa leo.
Yaani uongozi unatoa shukurani kwa niaba, unatoa shukurani kwamba mmetupa sapoti, tumeweza kufika kule kwenye malengo yetu. Nafikiri timu nzima tumeweza kufika. Kwa hiyo hatuna namna nyingine kwa kushukuru isipokuwa tunasema asante sana, na yale mapungufu yetu kwa niaba nawaombea msamaha kila mtu alikuwa labda aliyokukwaza kwa neno, kwa jambo, naomba mtusamehe. Sisi ni binadamu, tuna mapungufu. Na kwa niaba ya grupu letu, kama sisi mmetukosea, sisi naye tunawasamehe kwa jambo lolote lile, kwa sababu na nyinyi sio wakamilifu. Kwa hiyo tunaomba mpokee samahani za kwetu.
Tumezipokea.
Na sisi nashukuru.
Na sisi pokeeni samahani zetu.
Kwa hiyo na kingine tumeona hatuna kingi cha kufanya isipokuwa tukate hii keki
Kama kuna mahali tuliwa discourage, tuli misbehave kidogo.
Kesi chini.
ya ina shida. Tunasema tukate hii keki pamoja kuonyesha kwamba keki ya upendo. Umeelewa bwana? Tuko pamoja. Na lingine tumejitahidi sisi tuseme tumetoa shukurani zetu. Tumechanga kila mmoja, tumefika 1.5 milioni. Kwa hiyo tutaukabidhi uongozi hiyo 1.5 milioni, hatujui mtagawana vipi, lakini sisi tumetoa kwa ajili support mliotupa.
Ya, tunashukuru.
Sawa jamani. Sasa nani mkabidhi?
Unaweza ukatukabidhi then tukikutana na Salum then
Sasa tunikabidhi hela mkono kwanza.
mkono au hela.
Tunakata keki, sawa jamani, Angelo.
Usinifuate ya msema za kwangu hizi.
Shika, shika, shika.
Mpaka milele.
One team.
One dream.
Ndugu zetu, rafiki zetu, tuko na komando kwa moja njiani pale, tuko naenda Kilimanjaro. Tutamwambia aintroduce jina lako nani?
Naitwa Salum Peter.
Salum Peter.
Ndio.
Nimefurahi kazi yako, lakini jina yako ya kampuni kila mara nasahau. Kwa jina gani?
Inaitwa Snow Peak Adventure and Safari.
Snow Peak Adventure na Safari, tulienda naye kwa Kilimanjaro, ruti ya siku 7, siku 6 eh?
Siku 6 Marangu Route.
Shasahau.
Umeshasahau.
Ah, kazi ilikuwa gumu.
Ilikuwa ngumu?
Lakini ilikuwa chepesi kidogo, ukacha tulipata support kubwa kutoka kwako na group yako.
Ndio, ndio. Asante sana.
Vipi ulionaje watu sisi watu wa baiskeli na running lovers walijitahidi sana?
Yeah, actually running lovers ni watu wazuri sana. Kwanza wanaongea na watu vizuri. Hatukutegemea.
Okay.
Ushirikiano wenu ulikuwa mkubwa. Na ndio maana tumefanikisha hili.
Sawa sawa.
Yeah.
Ah.
Ndio maana tumefanikisha hili.
Unaona njiani yote tunapiga story, una jokes, shangaa.
Nilishangaa sana. Nilishangaa sana. Watu hawaongeagi, wanakuwa kimya.
Kimya kabisa.
Wamechoka, lakini nyinyi mlikuwa mnapiga story yani kama vile Mazoezi yamewasaidia sana.
Mazoezi imesaidia.
Mazoezi
Toka Kibo mbona watu kimya.
Ya Kibo baada ya kwenda kileleni kurudi watu wamechoka. Kwa hiyo unapotoka pale Kibo kwenda Horombo kidogo mwili umechoka, kwa lazima kidogo. Lakini nilishangaa mlikuwa bado mnapiga story njiani na mnafurahia.
Kidogo kidogo.
Karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Sana.
Mimi naitwa Jiga, nimetoka group ya Cycling Lovers na Running Lovers. Experience yangu kupanda mlima Kilimanjaro ilikuwa nzuri sana na guide pia ametusupport vizuri ili tuweze kufika Uhuru Peak. Asante sana.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Usingizi nene. Usingizi nene huyu.
How old are you now? How old
now? When are you getting married now? When will you get married?
Aile.
I say I will
You forgot
Ah,
Weka Jumanne.
Tulimwambia atengeneze kwa shape ya Kilimanjaro, kasema mimi sijapanda. Imekuja shape.
Very nice. Jibu linatosha.
Ungetengeneza shape mpaka Kibo tu.
Hata Kibo hata huyo alikuwa anatengeneza keki.
Oya, Bete.
Hata Mandela.
Endelea na kazi yako.
Sasa unamwambia shape ya Kilimanjaro Actually, Kale, you know what?
Nalipwa.
Bus
Nani bado hapa?
Mimi bado.
Ndogo ndogo. Leta moja.
Tuko poa eh?
Ah, leta ya mwisho yangu, au sio?
Partner.
Ah.
Safi sana. I said thank you guys very much. Thank you.
Eh, mzee wa Jula Jula. Vipi?
Safi vipi?
Fresh kabisa. Uko poa? Zile jula jula tulikuwa tumepiga zimesaidia maana kufika juu huko.
Zimesaidia sana kwa wengine, sio wote.
Sio wote. Lakini sasa si ni kilima, sio sisi shida nyingine. Mwingine amefanya zoezi nzuri, lakini attitude imemchanganya, au sio?
Ndio sana.
Unasema nini tulifanya nini ni?
Acclimatization.
Sina nasema. Lakini vipi, ulionaje group yetu walifanya kazi nzuri?
Group wana nguvu sana.
Group walifanya kazi nzuri. Eh. Walifanya zoezi nzuri
sana. Kimbia na kuendesha baiskeli imesaidia sana pia kuhamasisha.
Asante sana. Kwa tuwai basi shafika.
Number 1 843.
Inaelekea Arusha. Gari iko nje inaelekea Arusha.